Huyu ni mtu ambaye aliongoza Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961. Huu ulikuwa wakati ambapo Tanganyika ilijinasua kutoka kwa ukoloni wa Kiingereza, na kutokea hapo akaongoza Tanganyika na baadaye Tanzania kwa muda wa miaka 24. Ni Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, wanamuita baba wa taifa. Hii ni ishara ya kuthamini mchango wake katika ujenzi wa Tanzania tunayoiona leo hii.
Haijawahi kutokea na kamwe, mimi si nabii, lakini kamwe haitakuja kutokea mtu wa aina ya Mwalimu Nyerere. Naomba nieleweke kwenye suala la ukombozi wa bara la Afrika. In fact, Mwalimu Nyerere ni shujaa nambari moja katika bara Afrika, si Mandela wala mtu mwingine yeyote. Mwalimu Nyerere hatujampa nafasi yake anayostahili. Kwa kweli Mwalimu ni shujaa nambari moja. Hajawahi kutokea Mwafrika ambaye alijitoa yeye mwenyewe, lakini pia na taifa lake, akapigania uhuru wa bara la Afrika na akazikomboa nchi nyingi kama alivyofanya Mwalimu Nyerere.
Nyerere alifariki mwaka 1999 na leo ni miaka 21 wa Tanzania wanaishi bila Nyerere, lakini wanamkumbuka kwa mengi. Mama Ailinda Sawe, mkazi wa Sinza katika jiji la Dar es Salaam, anamkumbuka baba wa taifa. Na siku zote katika kufanya shughuli zake, Mama Alinda anamuona Nyerere bado ni dira hata katika maisha yake, hata wakati huu.
Kwanza kabisa ukitaja jina Mwalimu Nyerere napata msisimko katika roho yangu na katika akili yangu. Ni mtu ambaye amegusa sana maisha yangu. Sijali kagusa vipi maisha ya mtu mwingine, lakini maisha yangu Mwalimu Nyerere ameyagusa sana, amenibadilisha sana, jinsi ambavyo mimi nimeweza kujitegemea, nimebadilisha maisha yangu kutoka kuwa kutegemea watu wengine au vitu kutoka nje na kusimama mwenyewe kama binadamu ambaye ni mzima na Mtanzania.
Msingi wa hili anaoliamini Alinda ni falsafa ya elimu ya kujitegemea ambayo ilikuwa ikiongoza mfumo wa mitaala ya elimu enzi za utawala wa serikali ya Nyerere. Katika falsafa hii, elimu inatolewa kwa msingi wa kumwezesha mhitimu kumudu na kuyatumia mazingira yake katika kupambana na changamoto mbalimbali kwa manufaa yake na jamii inayomzunguka.
Kuhusu upande wa elimu, japo mimi nilifanikiwa kusoma masomo ya Cambridge mpaka form 4 na nikafaulu vizuri sana, lakini baada ya hapo tuliendelea na elimu ya kujitegemea. Elimu ya kujitegemea ambayo ni elimu ambayo inakufundisha wewe uweze kuishi katika mazingira yako na kuyatumia mazingira yako kuweza kipato, kutumia akili yako na kutumia ulichopewa na Mwenyezi Mungu, kama iwe ni kipaji, iwe ni uwezo wowote ule.
na nguvu ulizopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile ya kujitegemea ilikuwa ni kitu kizuri sana ambacho mimi nimekitumia mpaka sasa hivi kimenifikisha nilipo. Kwa baada hapo mimi nilichukulia kwamba ile hali ya kujitegemea ndio itakayonikomboa mimi.
Katika hili, Alinda hayupo peke yake. Wapo wengi ambao wanafaidika na mfumo wa elimu ya enzi ya Nyerere, hasa katika kutayarishwa kuwa na nafasi katika jamii zao.
Kwa mfano kama hiyo kijiji cha Bumilayinga, elimu ya msingi ndio ilianza hasa mwaka 1970. 70 darasa la kwanza rasmi lilianza. Kwa hiyo mimi ni mwaka 72 kwa kama darasa la tatu. Ina maana ilikuwa ina madarasa matatu toka imeanza mfumo wa elimu. Tulifurahia maisha ya shule kwa kweli. Ingawa wakati wa shule tulikuwa hatujui hata umuhimu wake, tunaona kama tunalazimishwa fulani hivi, lakini hatukuwa tunajua faida ya elimu hasa kwa misaada ilikuwa imetoka Denmark, kitu kama hicho. Kwa wale wanaomaliza shule darasa la 7 hawakufanikiwa kwenda sekondari, basi walikuwa wanateuliwa kwenda kusomea vyuo. Mimi bahati nzuri nilikuwa bado mdogo kwa kweli, nilienda pale, walimu wakanipokea. Nimejifunza ufundi wangu kwa miaka miwili, nashukuru Mungu kwa kweli ndio unanifanya niishi Dar es Salaam.
Fundi viatu huyu anaendesha shughuli zake katika eneo la Tabata Magengeni, jijini Dar es Salaam. Katika suala la kutayarishwa na kuyamudu mazingira yake, anasema falsafa ya Nyerere kuhusu elimu ilikuwa muhimu na nafasi kubwa.
Elimu iliyokuwa inatolewa na utawala wa Nyerere ilikuwa ni bora, ni elimu ilikuwa ni nzuri. Kulikuwa na vitabu vinaitwa Bulicheka, kulikuwa na vitabu ambavyo vilikuwa vina Sungura, Sungura Mjanja, kulikuwa na vitabu ambavyo vilikuwa vinaitwa Joha. Kulikuwa na masomo mengi. Alafu katika shule nyingi zilikuwa kuna shule ambazo zilikuwa zinafundisha wanafunzi elimu ya shule za mikono. Kwa sababu zilikuwa zimepangwa kabisa, mwalimu anafundisha na kuna mwalimu wa shule za ufundi mule ndani. Kwa hivyo nyinyi mkimaliza masomo mnaingia kwenye sehemu ya fundi, utakuta kuna kazi ya fundi seremala, kuna kazi ya kutengeneza brashi, kuna kazi ya shoemaker, humo humo kwenye hizo shule za zamani. Lakini sasa hivi hivyo vitu havipo. Mpaka ukimaliza darasa la 7 basi unakuta mwanafunzi hajui chochote, anakwenda kusoma VETA. Na wanaofundisha VETA ni wale wazee wa zamani. Walimu wengi ni wale wa zamani, sio hawa wa sasa. Kwa sababu taaluma tulizopata, mfano kama kiwanda cha Bora hapo, waliokuwa wanafanya kazi kiwanda cha Bora hapo, asilimia kubwa ni wazee. Vijana walikuwa hawataki hizo kazi. Mimi nilisoma chuo cha Dakawa kule kilichokuwa kimeanzishwa na Wajerumani, na kile kilikuwa chini ya seminari. Tulisoma pale. Baada ya kuhitimu pale, manake ulikuwa utakawa uhitimu masomo yote. Baadaye nikaenda kusoma tena chuo kingine kiko Thika, Nairobi. Na Nairobi nilienda mara tatu kwenda kusoma kule, kuongeza elimu. Na baada ya kuhitimu yale masomo, nilikuja kuchukuliwa kukuwa designer wa hapa Bora. Unajua designer ndio anaheshimiwa katika kiwanda. Kiwanda chochote duniani kama hakuna mtu anaitwa designer, hicho kiwanda ujue hakipo. Wanaweza kuwa madesigner watatu ambao ndio wanaotegemewa. Na hao kazi yao wanaangalia picha zile zilizoandaliwa kwenye vitabu. Yeye anaidesign, anakata pattern mpaka inakuja kuwa kiatu au mpaka kuja kuwa ni sandals au kuwa mkanda kama huu ambao unaona umedesigniwa. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo tulivyosoma huko chuoni vilitusaidia. Kwanza zamani watu wengi walikuwa hawapendi sana kwenda kwenye hivi vyuo vya ufundi stadi. Lakini kutokana na hali ya maisha yalivyokuwa ya kipindi cha Nyerere, Nyerere alikuwa analazimisha wale waliofeli mtihani wote waende shule za ufundi wakasome ili uweze kufanya kazi za mikono.
Na hiyo ilikuwa inatusaidia kwa sababu ulikuwa huwezi kukaa mjini kama huna shughuli yoyote ya kufanya mkono.
Lakini kwa mtu ambaye anaishi kijijini na katika familia ambazo zilikuwa na uwezo mdogo wa kiuchumi, ungeweza kusema mfumo wa elimu ulikuwa na ukombozi chini ya Mwalimu Nyerere.
Mimi kwa kumfahamu Mwalimu Nyerere nilimuona wakati huo tuko darasa la 3. Alitembea mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa anazunguka na Land Rover yake na kupita kwenye shule kuhamasisha shule, kwa sababu alikuwa anapenda sana wanafunzi na alikuwa anahamasisha kila shule iwe na kilimo. Ndio alikuwa anapita kila shule iwe na bustani zake, msiende kununua mboga wakati nyinyi mna maeneo. Kwa hivyo alivyopita ile shule tulikuwa nasoma sisi, tukampigia pigia makofi, aliweza kutuhamasisha tukaanzisha bustani za kilimo, tukalima makabeji yetu kwa sababu shule zilikuwa inajitegemea kwa chakula na tulikuwa nafuga na mbuzi wetu wa shule pale. Kwa hivyo walitusaidia kimaendeleo, alitusaidia kimaendeleo Mwalimu Nyerere. Alitufanya tuwe watu wa kufanya kazi badala ya kulala. Unajua yule Mheshimiwa Rais Nyerere alikuwa hataki watu wa kukaa kijiweni, kupiga story za bure bure kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwalimu Nyerere alikuwa hataki hiyo.
Ilikuwa wakati huo tukisoma, kwa mfano darasa, daftari umeishiwa, ni kwamba unapeleka tu kwa mwalimu, mwalimu analipunch fulani, anatoboa ili kuhakikisha kwamba amepokea ile daftari au halitumiki tena sehemu nyingine, unapewa daftari nyingine mpya. Kadhalika hata vitabu kikichakaa, unaenda mwalimu, kitabu kimechakaa, na hakikisha kweli kitabu kimechakaa, anakupa kitabu kingine. Na walimu walikuwa wachache, lakini kwa kweli walikuwa wanajituma sana. Utakuta darasa shule nzima labda walimu wako watatu, lakini walikuwa wanafanya kazi kweli kweli. Na katika kusoma kwangu mimi nimeishia darasa 7, lakini siwezi kuongea Kiingereza, lakini naweza nikamuelewa mtu anaongea Kiingereza. Kama mtu aliyekwenda kama siku hizi form 4 hivi naweza nikapambana nao.
Moja ambayo pia inakumbukwa sana ni suala la vijiji vya ujamaa. Kati ya mwaka 1967 hadi mwaka 1975, serikali chini ya Nyerere ilianzisha vijiji vya ujamaa ambapo wananchi walitakiwa kuishi na kuzalisha mali kwa pamoja. Licha ya nia njema ya kuleta ufanisi katika huduma za umma, lakini kulikuwa na changamoto katika utekelezaji wa sera hii.
Yale mazingira ya kukaa mbalimbali walishindwa kupata huduma zinazostahili. Shule zilikuwa mbali. Kwa mfano kama nikichukua mimi shule ya primary nilisoma umbali wa kwenda na kurudi ni kilomita 10. Unakwenda unarudi. Kwa hiyo kule kukusanywa, kwa kweli mimi naweza kusema mwalimu alisaidia sana, kwa sababu watu hata undugu ulijengeka vizuri sana, bila kujali huyu wa damu, bila kujali hata nani mambo ya makabila yakawa kwa lugha nyingine yamepungua. Kwa hiyo watu wakawa wanajaliana kwamba ni ndugu. Hiyo ndio ilivyosaidia. Na naweza nikasema hata leo hii kwamba tunamkumbuka mwalimu namna gani. Ukisema watu uwarudishe kama walivyoishi zamani, nina hakika hawawezi kukubali. Maisha yale kidogo yalikuwa kama ya kinyama kinyama vile. Wewe na watoto wako unakwenda kukaa kama kilomita 1 au 2, uko peke yako, poli tupu, unalimiliki mwenyewe. Lakini ukipata shida inakuwa ni tatizo. Lakini ulipoingia ujamaa ilisaidia kwa kweli, mambo yakawa mazuri, ingawa wengine hawakupendezwa. Lakini ulipoanzishwa ujamaa, Mwalimu Nyerere akasema kwamba wote wakusanywe, pachaguliwe mahali panapofaa, wakusanywe wote wajenge hapo kama kimtaa, kama wawe katika mitaa. Kitendo hicho pia wananchi hawakufurahia, kwa sababu wengi waliacha mashamba yao mbali, kwa hiyo wakakusanywa nacho. Vile vile kilileta watu. Hata leo wazee nyumbani ukiwakumbusha mwaka 67 wanaikumbuka vizuri sana, kwa sababu walipata shida. Wengine walichomewa hata nyumba kwa sababu hawataki kuhama.
Angel kama msichana na askari mpiganaji kwa wakati huo Anamkumbuka Mwalimu Nyerere akiwa katika kambi ya mafunzo ya wanajeshi wa anga, vita kwa kupambana na Idi Amini aliyekuwa rais wa Uganda kwa wakati huo vilitangazwa. Hii ilikuwa ni baada ya Idi Amini kuivamia Tanzania.
Mwalimu Nyerere namkumbuka hasa mwaka 1978 wakati nikiwa kazini, wakati anatangaza vita kwamba uwezo tunao, nia tunayo na uwezo tunao. Kwa hiyo baada ya kutangaza hilo, kulikuwa na vuguvugu kwamba Idi Amin alikuwa ameshapiga tayari Uganda na Kagera, kiwanda chetu cha sukari kilikuwa kimeshaharibiwa vibaya, na pia sasa alikuwa anaitafuta Mwanza, aje Mwanza aichukue Mwanza. Sasa wakati anatangaza Mwalimu, mimi nikiwa katika mafunzo ya kijeshi porini, tulisikia uchungu sana, na wakati wa kozi tukaachishwa, tukarudi vikosini. Na wakati tunarudi vikosini, mwalimu tayari ameshatangaza. Bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa niko kikosi kimoja Air Force. Air Force pale wakati tunafanya kazi, mwalimu aliagiza mwanajeshi waende wakatoe msaada Mwanza. Bahati mbaya au ndege zikatolewa kwenda Mwanza. Bahati mbaya mawasiliano yalikuwa hafifu, basi wale wenzetu askari mapilot walipoteza uhai wao wakiwa njiani kwenda Mwanza kutoa msaada. Wakati huo Idi Amin amekuwa mkali na amechanganya mada kwamba anataka Mwanza. Sasa nilimjua wakati huo, wakati wa vita. Nyerere namuelezea ni kwamba ni rais mwadilifu, mpenda watu na mwenye hekima, na pia alikuwa ni mnyenyekevu. Na pia alikuwa mkali kiasi, kwa sababu asipokuwa mkali kiasi kama alivyotangaza uwezo tunao, nia tunayo, basi nchi yetu ingechukuliwa na Idi Amin. Kwa hiyo nilimtambua hilo baada ya hayo kwamba ukali alikuwa nao kidogo, na pia alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa ni mtu ambaye anatumia hekima sana ya Mungu, na nafikiri alikuwa anamjua Mungu sana, nikimuelezea Nyerere alivyokuwa. Sasa kwa hali ilivyokuwa wakati huo, ilikuwa lazima atangaze hivyo.
Wengi wanamkumbuka Nyerere kwa jinsi alivyokuwa akiwasilisha hisia zake kupitia mavazi.
Mimi kwa kumfahamu Mwalimu Nyerere nilimuona wakati huo tuko darasa la tatu. Alitembea mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa anazunguka na Land Rover yake. Uvaaji wake alikuwa ni mtu ambaye ni wa kuvaa mavazi ya kawaida. Alikuwa hapendi sana kuvaa mavazi. Mfano kama mimi kipindi naanza kumuona nilimuona amevaa chonline na mikono ya mirefu ambaye haina kola, na wakati mwingine alikuwa anapenda kuvaa kaptula nyeupe na shati nyeupe, na anaweka kalamu zake hapo kwenye soksi nyeupe. Kwa kweli alikuwa anahamasisha, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hataki makuu. Ni hata ukiangalia katika enzi ya uhai wake, Mwalimu Nyerere alikuwa ni mkulima na ni mfugaji. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuhamasisha watu kuwa na maendeleo, lakini sio upande wake. Anahamasisha watu wawe na maendeleo ili kesho na kesho kutwa Tanzania iwe ni Tanzania ya viwanda, ni Tanzania ya kilimo, ni Tanzania ya ufugaji.
Ndesimbuka Merinyo ni msanii wa fani mbalimbali ikiwa ni pamoja na mavazi. Anakumbuka kauli ya Nyerere kwamba taifa lisilo na utamaduni limekufa.
Kwa kweli tunapomzungumzia Mwalimu Nyerere kuhusiana na mavazi, naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni mada pana sana, kwa sababu mwalimu mwenyewe alikuwa anathamini sana utamaduni, na ndio maana alivyochukua madaraka mapema kabisa katika uongozi wake aliweka Wizara ya Utamaduni, kwa sababu alichukulia kama utamaduni ni kitu muhimu. Alisema kwamba jamii au taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Kwa hiyo aliweka kipaumbele sana katika utamaduni, na mojawapo ikiwa ni mavazi. Tunakumbuka wakati wa uhuru, kwa sababu uhuru kwa Waafrika ilikuwa ina maana zaidi ya uhuru wa kisiasa, lakini ilikuwa na maana ya uhuru wa kifikra, lakini uhuru wa kujitambua kama Waafrika.
Kwa hivyo hata katika sherehe za uhuru mtaona kwamba viongozi akiwepo Mwalimu Nyerere, akiwepo Rashidi Mfaume Kawawa, mavazi waliovaa, walivaa mavazi ambayo yaliashiria Uafrika wao. Kwa hivyo walivaa zile kente ambazo asili yake ni Ghana, kwa sababu walikuwa wanaona wenzao wa Afrika Magharibi ambao walikuwa na utamaduni ule wa mavazi, namna walivyokuwa wanavaa. Ni aina ya mgorole tuseme, kwa sababu na sisi tuna mgorole wa Kihehe na zile kente sasa zilikuwa zimeshaanza kuenea kama ni mavazi ambayo ya hadhi fulani. Kwa hivyo viongozi wakati wa uhuru walivaa yale kuashiria kwamba na sisi wa Afrika sasa tunaanza kukumbatia mambo yetu, ikiwa ni pamoja na utamaduni wa kuvaa. Lakini takumbuka kwamba wakati wa uhuru pamoja na kujivalisha ule mgorole wa kente, lakini Mwalimu alikuwa anavaa suti wakati huo, kwa sababu ndio zilikuwa zinaonekana kama ndio mavazi rasmi ya kiutawala au ya kiserikali. Ila mara baada ya hapo Mwalimu alianza sasa kujitafuta na kuona namna ambavyo Watanzania wanaweza wakawa na mavazi yao. Na wakati ule tuseme Mwalimu alitambua pia kwamba vazi linaweza likawa ni mojawapo ya tamko katika fikra za mtu. Kwa hivyo walitumia pia mavazi kama sehemu mojawapo ya kutamka kwamba wao ni nani kama viongozi. Utakumbuka wakati ule Kaunda alikuwa na vazi lake, basi Nyerere naye akatengeneza vazi lake. Vazi alilokuwa anavaa Mwalimu, watu walikuwa wanasema wanaita kimao. Ilikuwa ni shati ambalo halina ukosi. Lilikuwa liko wazi mbele na vifungo, lakini lilikuwa na mifuko miwili kwa juu, ama mikono mifupi, wakati mwingine mikono mirefu kama anakwenda sehemu rasmi zaidi. Lakini ile vazi hakika halikuwa kimao kwa maana ya Chou En-lai. Chou En-lai, ukiangalia Chou En-lai original ni tofauti na vazi alikuwa anavaa Mwalimu. Mwalimu lile lake alilibuni mwenyewe na akawapa mafundi akawaelekeza nishoneni 1 2 3. Kwa maana ya kuvaa ile ambayo haina ukosi, ni kama alikuwa anapinga mavazi yale ya kimagharibi, kuonyesha kwamba sisi hatuko tena chini ya ukoloni.
Anauona umuhimu wa mtazamo wa Nyerere katika mavazi.
Mimi ninachoona peke yake ni kwamba labda bado tuna nafasi ya kudai na kupata vile vitu ambavyo aliacha Mwalimu, kwa maana kwamba labda Watanzania waelekeze nguvu zao katika kuwekeza katika miradi ya kiutamaduni ambayo inaweza ikaleta matokeo chanya ya kiutamaduni. Kama hivyo, kama ni viwanda, Watanzania wawekeze katika viwanda, lakini wakiwekeza katika viwanda waweze kumfikia mlaji wa Kitanzania. Tatizo lililopo, hata kama tukisema kwamba Watanzania wawekeze katika viwanda vya nguo, lakini tuna nguo ambazo zinatoka nje ambazo zinaweza zikauzwa bei rahisi kuliko nguo ambayo itatengenezwa hapa. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu ambayo ni ya hujuma, hata kama haikudhamiriwa, lakini ni hujuma ya kisera, kwa maana kwamba tunapaswa kutengeneza sera ambazo zitaweza zikahakikisha kwamba labda ushuru unaotozwa nguo zinazotoka nje utaweza ukasawazisha, ili mtu mwenye kiwanda cha ndani cha nguo akitengeneza nguo yake hapa aweze kupata ushindani wa haki na zile nguo zinazotoka nje. Kwa namna hiyo tutakuwa labda tunaweza tukaenzi au tukapokea urithi wowote kutoka katika mfumo wa Mwalimu aliyokuwa amejaribu kuweka.
Kwa miaka mingi, hiba ya Nyerere itaendelea kuwa mrejeo.